Kwa majina anaitwa Felix Lawrence Lugeiyamu, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni leo hapa kwa jambo moja muhimu sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatupa uhai na uzima kila kukicha na ametupa nafasi ya leo kukutana tena. Nichukue nafasi hii tena kuambia kwamba nimewaita ili kuzungumza mambo machache yanayobeba ajenda kubwa ya kitaifa ambayo inaendelea kwa sasa. Kama mnavyojua, mwaka huu wa 2020 mwezi wa Oktoba ni mwaka ambao taifa letu linakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa kitaifa. Na tayari Watanzania tumejionea hatua kubwa katika taifa letu iliyofikiwa kiuchumi, mahusiano ya kitaifa na uwajibikaji. Kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuliongoza taifa letu kwa maono, uthubutu na uzalendo mkubwa tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2015. Kiukweli, namna ya uongozi wa Rais Magufuli ni ile aina ya uongozi ambayo hupatikana kwa bahati tu duniani, na sisi wa Tanzania tumepata bahati hiyo ambayo tunapaswa kuilinda zaidi ya lulu. Naomba niwe mkweli kuwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameuisha kikamilifu misingi thabiti ya kitaifa na kujenga misingi inayoleta heshima kwa taifa letu duniani. Nyote mnajua kazi kubwa iliyofanyika kwenye kuimarisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hapa tunazungumzia miradi ya kimaendeleo mikubwa inayoendelea ikiwepo Stiegler's Gorge, ikiwepo Standard Gauge, barabara, zahanati, mahospitali na miradi mingine mikubwa ambayo inazidi kuendelea. Nichukue nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza jukumu lake la msingi tena kwa kumpitisha kwa wastani wa 100% Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukimbiza tena au kupeperusha tena bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu ujao utakaofanyika Oktoba mwezi wa 10. Kwetu sisi wa Tanzania, uamuzi huu wa CCM ni wa msingi na wa kuheshimiwa, na tunaahidi kuhakikisha kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli anashinda kwa kishindo kama ilivyokuwa katika halmashauri kuu na mkutano mkuu ambao vimefanyika Dodoma siku chache zilizopita. Lakini nimpongeze makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea mwenza katika kiti cha makamu wa rais tena katika uchaguzi huu unaofanyika. Ni imani yangu kwamba uadilifu wake, uzalendo, uongozi uliotukuka na hekima ndivyo vilivyofanya aendelee kuaminiwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais wetu anathamini sana wakina mama, lakini pia anajali sana masuala ya haki sawa kwa jinsi zote mbili, na ndiyo maana ameendelea kuwa naye katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho, niwapongeze Wazanzibari kwa kupata mgombea urais anayetosha, mwenye ustadi mkubwa kwenye uongozi. Hapa namzungumzia Dr. Hussein Mwinyi ambaye naamini atapeleka Zanzibar mbele zaidi kimaendeleo. Uzoefu wake katika masuala mazima ya uongozi yatasaidia kuimarisha zaidi kauli mbiu ya hapa kazi tu na kuongeza uimarishaji wa uchumi wa kati katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama marehemu Baba wa Taifa alivyowahi kusema, kiongozi bora anapatikana ndani ya CCM. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukiunga mkono na kuhakikisha uchaguzi ujao kinashinda kwa kishindo kikubwa kama ilivyodhihirika kwenye halmashauri kuu pamoja na mkutano mkuu wa chama uliofanyika Dodoma. Mungu wabariki wagombea wetu. Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Tanzania. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Mungu ibariki Tanzania.
Niweke point moja msingi sana. Ndugu waandishi, kila mmoja akikunja mkono wake wa kulia au wa kushoto wowote ule, alafu tumia kidole gumba kushika vidole vyote. Ukitumia kidole gumba kitashika vidole vyote vya mkono, lakini hakuna kidole kingine hapa kinachoweza kushika vidole vinginevyo vyote hivi vilivyobaki hapa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndo baba lao. Ni chama ambacho kinagusa Watanzania wote, ni chama ambacho kinasimamia misingi ya kizalendo, uadilifu, uongozi bora na kuwagusa Watanzania wote. Lakini sio kwa maana mbaya, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba hivi vyama vingine ukiangalia ni kama hivi vidole vingine vilivyobaki vingine ambacho sio kidole gumba haviwezi kushika hivi vidole vingine vilivyobaki. Kwa Chama cha Mapinduzi kitazidi kuwa baba na hivi vyama vingine vitafuata. Kama Watanzania tusifanye makosa katika uchaguzi ujao, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu na mambo yanaendelea kuwa mswano, Tanzania inaendelea kusimama na tutoke uchumi wa kati tuweze kufika uchumi wa juu.
Kwa jina naitwa Bibiana Ngutu, ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria. Napenda kumpongeza rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kututhamini na kutujali Watanzania na kutetea upande wa wanawake, kutetea haki za wanawake, kutuajiri. Na pia napenda kumpongeza mama yetu Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya, na pia katika kipindi hiki cha uchaguzi tupate kushirikiana. Asanteni.